Nafahamu Chuo cha Mipango pia, Profesa, mnatoa wataalamu wa mazingira. Kwa hiyo ni matumaini yangu zoezi hili la upandaji miti katika eneo hili linatumika ipasavyo, pengine hata kwa baadaye kwa ajili ya kufundishia wanafunzi wetu. Inawezekana wanatoka katika maeneo mbalimbali Tanzania, na maeneo mengi ya Tanzania sasa hivi yana changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi yanayosababishwa na uharibifu wa mazingira, uharibifu huu ambao unatokana na shughuli za kibinadamu. Na kwa hapa kwenye jiji letu la Dodoma tuliko, kwa kweli hali ya uharibifu wa mazingira ni kubwa. Kwa hiyo tunaendelea na jitihada za dhati kuhakikisha kwamba tunafanya restoration, wanasema urejelezaji, tunarejeleza maeneo yaliyoharibika. Sijui kama nimepatia, si ndio eh? Kwa hiyo jitihada za kipekee tunaendelea nazo, kwa sababu bila miti pengine na sisi hatuwezi kuishi, kutokana na umuhimu wa miti kwamba yenyewe ina consume carbon dioxide na kutoa oxygen, si ndio? Wanafunzi mnajua eh? Lakini sisi tuna consume oxygen. Kwa hiyo tunategemeana sisi na miti, tunatakiwa kuwa marafiki wa karibu. Lakini pia tuna kijiografia tunaambiwa kwenye michakato ya kutengenezwa mvua, miti nayo ina play role kubwa. Kwa hiyo bila miti hatuna mvua, bila miti oksijeni ni changamoto, si ndio jamani? Kwa hiyo nitoe rai kwa wanafunzi, tuwe mabalozi tunapokwenda kwenye jamii zetu kuendelea kuhamasisha masuala haya ya upandaji miti, kwa sababu tunayo kazi kubwa ya kubadilisha mitazamo ya Watanzania, hasa kwenye hizi kanda zetu za kati. Wenzetu wa kanda za kusini upandaji miti ni biashara, kwa hiyo wanapanda miti. Lakini ukiangalia pia kwa kanda ya kati pia bado miti inakuwa, si ndio jamani? Bado pia tunaweza kupanda mashamba ya miti na tukavuna mbao, si ndio jamani? Sisi wote ni mashahidi tukiangalia hata hii miti ambayo imepandwa kipindi cha hivi karibuni tu, haina hata mwaka mmoja, lakini mnaweza kuona, na pengine sisi tunaweza kuwa na miti bora zaidi na ikakua katika kipindi kifupi zaidi kutokana na hali ya hewa tuliobarikiwa ya joto, miti ya mbao, pengine tungeweza kuwa pia wazalishaji wa miti ya mbao kanda hii ya kati. Lakini kipekee nitoe shukrani za dhati kwa Ofisi ya Makamu wa Rais kuleta hili zoezi la upandaji miti kimahususi kuelekea maadhimisho ya miaka 60 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Shughuli hii imetupa nguvu kubwa sana ya kupanda miti mingi kwanza, lakini pia kuhakikisha miti hii inatunzwa. Kwa hiyo tunawashukuru sana na tutaendelea sisi kushirikiana nanyi kuendeleza jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania za kuifanya Dodoma yetu iwe ya kijani. Dodoma ni makao makuu ya nchi na ni nyumbani kwa kila Mtanzania na watu wengine wanaotoka duniani kufika Dodoma kupata shughuli mbalimbali za kiserikali. Lakini kipekee ni washukuru wenzetu wa Chuo cha Mipango kwa jitihada wanazofanya za kupanda miti. Ukiangalia maeneo yao ya chuo kile hicho kichuo kule kwenye main campus wamepanda miti mizuri. Jamani, tujipigie makofi. Na wameitunza. Lakini hapa pia kwenye eneo jipya tunaona jitihada zinaendelea. Matumaini yangu hapa baadaye kutakuwa eneo bora sana hata la kupumzika tu. Mtu unakuja unapumzika, unapata hewa safi.